Bwana Yesu asifiwe sana. Nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi tena mtumishi wa Bwana NABII Jb Madai. Leo ninakuletea tafsiri ya ndoto tatu hatari, ndoto tatu hatari zaidi zenye maana moja. Hizi ndoto ni tatu lakini zina maana moja. Ni ndoto tatu tofauti lakini zilikuwa zimebeba maana moja. Kumbuka ndoto ni uhalisia. Ndoto, watu wengi walikufa baada ya kuota ndoto. Watu wengi waliingia kwenye matatizo baada ya kuota ndoto. Wengine ni wagonjwa lakini magonjwa yao yalianzia katika ndoto. Kwa hiyo ndoto unazoziota hakikisha usizidharau. Unapoota ndoto na uelewi maana yake, usizarau. Unapoota ndoto mpaka unaamka usingizini unaikumbuka, inakuletea mfadhaiko, usiidharau. Wakati mwingine unaweza kuota ndoto afu ukaamka ukawa umesahau, lakini kila ukikaa unapata shida, unajiuliza ni ndoto gani nimeota, mbona sikumbuki, unafadhaika. Jua hiyo ndoto sio ya kawaida, pia usidharau. Okay, ndoto ya kwanza ni ile ndoto mtu anaota, ni ndoto ni hatari sana. Ni ile ndoto mtu anaota inamwonyesha yuko kijijini kwao au kijijini mahali ambako hapajui, lakini kijijini, au yuko mahali ambako amewahi kuishi siku za nyuma, siku za zamani. Ndoto hiyo inamaanisha kuna poromoko au anguko, dimension. Kuna poromoko au anguko linakuja kwenye maisha yako. Kwa ina maana kwamba kuna matatizo makubwa yanakuja, kuna matatizo makubwa yanakuja, kuna anguko, kuna rudisho, utarudi nyuma. Kuna matatizo yaliyokupata zamani yatarudi. Kuna ugonjwa uliokuwa nao, unataarifiwa kwamba ugonjwa unarudi. Kwa unapoota ndoto inaonyesha uko kijijini, kuwa makini. Ndoto ya pili ni ile mtu anaota yuko kwenye jumba bovu, yuko kwenye jumba bovu au pagara. Pagara, kwenye pagara au jumba bovu au nyumba iliyochakaa sana au nyumba ya zamani ambayo umewahi kuishi au nyumba iliyochakaa sana. Hiyo pia bado inaonyesha, ina maana hiyo hiyo moja kwamba utarudi nyuma, utarudi kwenye ule umaskini wa zamani, utarudi kwenye ule ugonjwa wa zamani, utarudi kwenye yale matatizo ya zamani. Kuna matatizo ya zamani yanarudia kwenye maisha yako. Kuna matatizo, mfano kama uko kazini, kuna matatizo ya zamani yaliyowahi kutokea hata hapo ofisini yanataka kurudia. Kama uko kwenye ndoa, kuna matatizo ya zamani yaliyokukumba kwenye eneo la ndoa yanarudi tena. Kwa kuwa makini sana unapoota ndoto inayoonyesha uko kwenye jumba bovu au uko kwenye pagara. Biblia inasema kwenye ile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 30, ukianza kusoma ule mstari wa 12, Ayubu 30 mstari wa 12, maandiko yanasema kwa mkono wangu wa kiume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Hapa anasema kwamba mkono wangu wa kiume, anaposema mkono wa kiume anamaanisha mafanikio. Anasema kwenye mafanikio yake huwa anainuliwa kundi kubwa. Kuna kundi kubwa huwa linainuka, linamsukuma, linasukuma miguu yake au linasukuma baraka zake pembeni, na kumpandisha katika njia ya uharibifu. Huyu ndugu kwa anasema kwamba mara nyingi kwenye njia yake ya mafanikio huwa anasukumwa. Kuna watu wanasukumwa kwenye mafanikio, wanasukumwa waingie kwenye uharibifu. Maandiko yanasema watu walimpandia huyu ndugu, walimpandia njia za uharibifu. Kwa kuna watu wamepandiwa uharibifu kwenye biashara, kwenye uchumi, kuna watu wamepandiwa uharibifu kwenye ndoa, kuna watu wamepandiwa uharibifu kwenye afya. Kwa unapoota ndoto hizi uko kwenye pagara, nyumba za zamani. Ona hapa maandiko yanasema, mstari wa 13 anasema, waiharibu njia yangu, waizidisha msiba wangu, watu wasio na msaidizi. Anasema watu waliharibu njia yake, walizidisha msiba. Msiba ni matatizo, walizidisha matatizo yake, akawa hana hata mtu wa kumsaidia. Kwa unapoota ndoto ya pagara, unaambiwa kuna matatizo yanakuja na utakuwa na mtu wa kukusaidia, utakuwa na mtu wa kukushika mkono. Kwa unapoota hizi ndoto kwa makini.
Maandiko yanasema mstari wa 14, wanijilia kama wapitao katika ufa mpana, katika magofu. Unaona magofu maana nyumba za zamani, nyumba zilizochakaa. Wanishambulia, wanishambulia, wanishambulie. Sorry, so wanishambulie, wanishambulie. Unaona anasema watu huwa wanamjia, wanamjia kwenye magofu, wanamjia kwenye yale manyumba ya zamani, wanaanza kumshambulia. Anasema vitisho vimenigeukia, hufukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Huyu mtu analalamika kwa mafanikio yake yalipitishwa kama wingu, yani maana yake kuna kitu kilitokea kikachukua mafanikio yake. Anasema kuna upepo ulikuja ukapuliza heshima yake, akajikuta hana heshima, akajikuta kwa katikati ya aibu. Lakini chanzo alijiona yuko kwenye pagara. Utasoma ya maandiko mwenye kitabu cha Ayubu sura ya 30, utaanza na ule mstari wa 12 hadi 15. Utaona anasema kwamba huyu ndugu mara nyingi amekuwa akisukumwa. Kuna kundi kubwa limekuwa likiinuka linafukuza mafanikio yake. Maandiko anasema huwa anamweka kwenye pagala, wanamweka kwenye nyumba bovu, kisha waanze kumshambulia, wanaanza kumshambulia na kuondoa heshima yake. Unapoota uko kwenye nyumba bovu, maana yake tayari kuna kundi limeinuka kukupiga, kuna kundi limeinuka kukushambulia. Unapoota uko kwenye nyumba bovu, maana yake unashambuliwa. Tumeona hapa andiko linasema, Biblia inasema, sio maneno yangu, ni Biblia. Lakini ndoto ya tatu ni ile mtu anaota anafanya mtihani lakini ule mtihani haumalizi. Anafanya mtihani lakini haumalizi. Zote zina maana moja ya kushindwa. Ndoto ya kwanza nimesema na ile ndoto unaota uko kijijini. Ndoto ya pili nimesema ile ndoto mtu anaota yuko kwenye jumba bovu. Ndoto ya tatu ile ndoto mtu anaota anafanya mtihani. Ndoto hizi zote zina maana moja, maana ya anguko, maana ya kurudishwa nyuma, maana matatizo yale ya zamani, matatizo mbele kupita miaka mingi yatakurudia. Kwa hiyo kuwa makini sana unapoota hizi ndoto. Nimalize kwa kumshukuru Mungu, nitamke kitu kwa ajili yako ambao umekuota ndoto za namna hii. Baba Mungu waweza, Mungu wa neema, katika jina la Yesu ninamfungua mtumishi wako kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo ndoto mbaya ambayo imekuwa ikimjia mara kwa mara, mara anaota Bwana Yesu yuko kijijini kwao, mara anaota yuko kwenye majumba mabovu, yuko kwenye mapagara, yuko kwenye nyumba zilizochoka. Wakati mwingine amekuwa akiota anafanya mtihani na amalizi. Baba, ninaomba neema yako ya ushindi ikapige kila roho, madhabahu za giza, kila namna katika jina la Yesu. Haya makundi ya waovu ambayo yamekuwa kinuka kuondoa heshima yake, yamekuwa kinuka kumpeleka kwenye aibu, yamekuwa kinuka yakipiga afya yake, ninashambulia kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza ushindi juu yako, mafanikio juu yako, ukastawi, usirudi nyuma kwa damu ya mwana kondoo. Nenda ukafanikiwe. Tumeishinda hiyo ndoto kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa ushauri na msaada wa maombi zaidi, waweza kutafuta kwa namba zetu hapo, na Mungu akubariki sana. Amen.